Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to your number one entertainment channel, your number one motion Rudaku channel, and I'm here to keep you updated on what is trending. Guys, let us go straight to the story of Eric Omondi and Willy Paul Msafi. Eric Omondi and Willy Paul had a bitter exchange of words on social media. Wametukanana vibaya sana. And guys, it all started here. So Eric Omondi posted part of the video from the new song that Willy Paul did with Queen P with a title Pressure. And so after Eric Omondi posted that part of the video, he says, "Ngoma kali sana, but kitu umelack ni originality bro. Creativity pia iko down kiasi, but effort iko sawa. Alafu just the way there will only be one Willy Paul, there can only be one P. Change jina ya msanii Buda, lakini kazi poa." Then this is the response from Willy Paul. "I'm glad that people like you exist. Umefanya nijue kweli vagina iko na nguvu na inalewesha. Wewe kula mambo yako polepole bro, wachana na mimi. The P you are talking about ni mimi niliunda. So what originality are you talking about? Wewe kama una feel na industry yako, feel peke yako now. You are not even a comedian anymore. You lost relevance kitambo mjinga. And I don't remember the last joke kutoka kwako, imagine. Wewe ni kuma za watoto unaharibu. Please usijaribu kukujia Queen P cause ataki pressure." Then Eric Omondi had a comeback. Na ndio hii hapa. "Bro, shida yenu wasanii ni kiburi, hamtaki kusikia ukweli. Alafu wewe mkunaji, kuna malaya hapa Kenya kukushinda. Unakula kila kitu inapita mbele yako, haubagui wala kuchagua. Unakula anything, haunanga type ama class, idiot." Then Willy Paul naye ni nani? Another comeback. "Eric Omondi, wewe ni umbwa malaya kubwa sijaiona, wachana na sisi. Don't even post our shit. Matako wewe. The song Pressure will do good with or without your support. Check YouTube uone vile kunaenda. Ni kuacha sana ukanizoea. Please keep off my lane. I have always respected you but not anymore. Eric umbwa wewe umbwa. Tusipatane cause I might just end your life. Wachana na Queen P na mimi tufanye mambo zetu bila pressure." Guys, hapa kinaumana, hapa ni kubaya. Unasikia hayo matusi between Eric Omondi and Willy Paul Msafi. Wameamua kuanikana. What do you guys think about these Kenyan celebrities? Watu wanachoma. Leave your comment down below. See you on the next video. Bye.